Nipo kama mfiwa nilipozama, hajajali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga.
Na nakupigia simu, nakwambia nifuate, nipeleke mtoni, utaki. Huyu Glory naye chenga. Unaniacha mimi ndani, unanifungia ndani. Unafikiri unanifungia kizembe. Natoka. Nisihangaikie macho yangu nipate tiba. Utakuta tu mtu. Utakapokuta mtu hapo hapo. Mpaka nipone. Hey! Jamani! Kuna msaada hapo? Kuna msaada? Hey! Ah. Hii shimo itakuwa choo hichi. Eh? Hizi njia nyingine kama za mbugani? Ha? Kama njia za kupita ng'ombe, hakuna mtu yoyote wa kuja kunipa msaada hapa. Eh? Angepita mtu yoyote mwenye huruma angenisaidia. Ah. Ah. Huu mto. Mto kabisa unausikia. Hapa nimefika. Maji kabisa hayo. Sasa ngoja nikaya dibe. Nikioga hayo macho yangu kwisha. Kwisha. Naona hayo maji hayo kwisha kabisa. Ha. Sasa je. Mma hiyo yenyewe. Sasa hapa kuna michezo inaitwa unachumpa. Inachumpa hiyo. Sasa hapa ni mwendo wa kudiba. Oh. Maji ya mto. Kama uchafu wote unaondoka na maji ya mto, basi na mimi magonjwa yote yawe yanaondoka na haya maji ya mto.
Na nawa katika uso wangu macho yangu yapone. Hivi haya maji yanaponyesha kweli? Nisije nikapata vichocho vya macho alafu kupona nisipone. Naona sioni. Hata sioni. Sioni. Hapa. Mwisho mwisho. Nimepiga na magoti maji ya mto, kama mnavyoondoka na uchafu na matakataka yote, basi na mimi macho yangu hayaoni. Naomba nione maji ya mto, unisafishie macho yangu. Hata sioni. Napiga mbizi tena mara mwisho, kama sijaona tena basi tena. Naona bule mbui, hata kuona sioni. Nimeingia mkenge. Maji ya mto nyinyi si ndio mnaponyesha? Maji ya mto si ndio unaponyesha kila kitu? Sioni. Mimi nitafanyaje jamani? Nimeshapata vichocho vya macho na kupona sijapona. Sahili. Sahili. Mimi nikija huko Sahili na kuua. Haki ya Mungu na kugeuza hamna. Sahili na kufanya vya. Sahili na kufanya vya. Na kufanya vya. Mtu mzima naumbuka, mtu mzima nazalilika. Wewe ungekuwa mtu mzima kama mimi ungeona wewe mateso ninayopitia mimi hapa. Macho yangu wewe. Najizidisha kupata vichocho vya macho, kupona siponi.
Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga, mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga, na kodi nada, ama ndo nyota yangu, nyota yangu, ile nyota yangu, nyota yangu kaniacha mwenyewe kakimbia. Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama, leso ina maana maana kutwa
Dadi, nilikwambia usitoke ndani babangu. Haya sasa nini?
Wewe niache, unanijua? Wewe nani?
Dadi,
Niache.
unatokea wapi sasa hivi?
Mbuzi. Mbuzi. Niache.
Dadi, nilikwambia usitoke ndani, lakini sasa hebu jiangalie ulivyo. Unatokea wapi sasa?
Natokea mbinguni. Pumbavu. Hivi wewe Glory mwanangu, haujui kama mimi nimefukuzwa shule, nimetolewa kabisa cheo, sasa hivi sio mwalimu mimi. Sio mkuu wa shule. Sasa nisipohangaikia macho yangu kupona,
Unawaza mimi nitakuwa nani? Nitafanya kazi gani? Tutakula nini mwanangu?
Kwa hiyo sasa hapa hivi ulivyo, huko unapotokea umetoka kufanya nini? Kutafuta iko cheo cha shuleni au?
Nimeenda kudiba mtoni, macho yangu yasafishike. Unajua mtoto wangu Glory. Glory.
Abe.
Njoo, njoo, sogea hapa. Sogea hapa. Nisikilize. Mimi macho yangu haya Sahili ndo kasababisha mimi nisione. Na tiba yake haya macho haya mimi naijua. Mto ndio tiba ya macho yangu mimi. Kwa hiyo inabidi nioge yale maji ya mto yanavyoenda vile na uchafu wote unaenda na yale maji.
Kwa hiyo umetoka kujidumbukiza mtoni na sasa hauoni. Umepata faida gani?
Nimepata faida ya kuoga. Nimediba. Mtoto mpumbavu kabisa.
Kwa hiyo hapa sasa unaona, si ndio eh?
Eh, naona. Pumbavu. Pumbavu. Pumbavu.
Daddy!
Kwa hiyo hapo unaona, si ndio? Wewe unavyoona mimi naona hapa. Sioni. Nguru pandu. Pumbavu. Wewe Glory una akili kweli wewe? Mimi baba yako. Unatakiwa uwe na uchungu na mimi. Eh? Hebu njoo kwanza, sogea, sogea. Njoo. We Glory. Wewe unanipenda kweli mimi baba yako kweli?
Mimi nakupenda sana. Na ndio maana nakuhangaikia na kuambia ukae nyumbani usihangaike. Ona sasa hivi ulivyo.
Eh.
Ndio.
Ah, hapo sasa umesema kitu. Unanipenda kweli?
Nakupenda sana babangu.
Ah, sawa. Sasa nisikilize. Mimi haya macho leo mimi ningepona. Nimempigia simu Mama Alfonsina. Nimemwambia njoo unifuate nyumbani. Njoo na hicho kinyago mimi unipeleke mtoni. Ukinichovya, yani ukinichovya tu mimi macho yangu yanapona. Njoo na kile kinyago, kuna kinyago anacho Mama Alfonsina. Hicho kinyago kinaitwa mwana nyang'iti. Nikikipata hicho kinyago hicho, nikijibandika hapa kifuani au kwenye paji la uso, nikidumbukia nacho mtoni, nikinuiza tu kidogo, maneno kidogo tu, ukinitoa mimi mzima wa afya. Sasa Mama Alfonsina hajaja mpaka sasa hivi, na ndio mwenyewe kile kinyago eh? Kwa hiyo mimi nataka nikutume mtoto wangu, nenda kwa Mama Alfonsina kamwambie baba amenituma ule mzigo, akupe kile kinyago niletee, sawa?
Kwa hiyo inamaanisha akikupa hicho kinyago ukienda kuoga nacho mtoni unapona kabisa, si ndio?
Hey, napona, nakuwa mzima kabisa, wala sina shida kabisa yoyote, yaani nakuwa si jambo. Mimi nikikichukua nikikibandika hapa kifuani au kwenye paji la uso nikioga nacho, magonjwa kwisha, ondoka kabisa magonjwa.
Sawa.
Eh.
Ngoja niende chapa.
Changamka. Nenda mtoto wangu.
Haya ni makubaliano ambayo tunaingia mimi na wewe Glory. Umeniahidi kuwa kuanzia leo wewe sio mtu mbaya tena. Nikutahadharishe tu kwamba kwa fimbo hii tu uliyoishika, utakapothubutu kuwa mtu mbaya, unaweza hata kupoteza maisha. Linaweza kukuta balaa kubwa sana. Usidiriki kurudi kwenye ubaya hata kwa sekunde moja, hata kwa sekunde moja.
Alafu mwanangu Glory, unapoenda huko ukichukua hicho kinyago usigeuke nyuma. Uje nacho, usigeuze kichogo chako nyuma.
Lakini daddy,
Yaani mjinga kumbe bado upo hapa hapa. Shenzi type. Pumbavu. We Glory. Toka hapa. Una akili wewe kweli wewe?
Naenda sawa.
Nenda bwana. We nenda. Jamani. Huyu mtoto huyu. Huyu mtoto nikimsubiri hapa huyu. Huyu nikimsubiri hapa. Bora nijitahidi mwenyewe nifike kwa Mama Alfonsina. Sasa njia iko wapi? Najua. Nikimkuta mtu yote huko mbele nitamuuliza. Nikimsubiri haleti huyu. Haleti, anipendi. Sijui anataka kuolewa na Sahili, sijui anataka kuchumbiwa, hata sielewi. Wanipe posa basi. Nataka kuolewa na mchawi.
Jamani, Madam Kike alisema sisi tunakaa kwenye uwanja, lakini mimi kila nikifika hapa najikuta mwili mwenyegonyea, natamani nikae, lakini twendeni.
Hi. Eti tusipumzike.
Vipi Mrs. Kipombogo?
Nani Mrs. Kipombogo?
Wewe hapa.
Mimi Mrs. Niachie!
Niache
Wewe unaita Mrs. Kipombogo? Niache!
Niache nimuonyeshe.
Tulia.
Wewe. Niache!
Niache nimuonyeshe.
Niache! Mrs. Kipombogo. Niachie.
Wewe mshike vizuri.
Niache!
Nimesema niache nimuonyeshe.
Tulia. Niachie wewe.
Mshike vizuri wewe.
Niache!
Unakwenda Kipombogo nawe. Mimi Kipombogo. Mimi Kipombogo. Eh? Wewe. Wewe.
Hebu achia nani bwana?
Wewe Kipombogo. Tulia. Wewe niachie. Niachie nini? Wewe tulia. Wananitaja mimi Kipombogo.
Na imani Mwenyezi Mungu atasaidia, nitarudi katika hali yangu ya kawaida na nitahudhuria masomo kama awali na kufanya shughuli nyingine za kawaida, lakini kamwe sitomsahau Kipombogo kama kwenye maisha yangu. Kwa alichonifanyia, amenifanyia zaidi ya unyama, amenifanya mimi taira, zezeta, yani sieleweki kabisa, yani akaona haitoshi, kanifanya na kiumbe cha ajabu ambacho yani.
Kiukweli mimi namshukuru sana Sahil. Sahil anatupambania sana. Halafu tumlipe hata shilingi 100. Ila ana karma kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yule ana kalma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nyewe miskule, Sahil yuko wapi?
Katoka.
Kwa hiyo mlivyoona katoka, mkaona ni fursa yenyewe kutongozana, si ndio? Hivi mnajua nyewe mkipeana mimba hapa mtazaa kitu cha ajabu. Mtatuzalia miskule hapa. Hivi wazazi wenu wapo serious kweli nyie? Wamewaacha hapa mnakuja kutujazia nzi. Kwani nyie hamna makwenu nyie? Haya, msukule mmoja akafungue geti. Amnataka mimi mama nyumba ndo kafungue geti? Kaa. Wewe msukule, amka ukafungue geti.
Habari zenu?
Salama.
Samani, nimemkuta Sahil.
Hapana, alitoka mara moja.
Samani Elia, naweza nikaongea na wewe mara moja? Kwa sasa baba yangu anapitia changamoto kubwa sana, ila ningependa wewe uwe msaada kwake. Anatangatanga maporini mpaka anadumbukia kwenye mito ya maji kwa sababu haoni. Kuna mzigo kaniagiza kwa Mama Alfonsina, naomba uende ukauchukue na umpatie baba yangu.
Hapana, kwa hilo sipo tayari.
Elia, nakuomba tafadhali.
Kwani kuna nini kinaendelea?
Nadhani unamkumbuka baba yangu Roshmi.
Baba yako si ndio yule alioniwekea jini?
Ndiyo. Kwa sasa babangu anapitia changamoto sana, na ndio maana nimekuja hapa kumtafuta Sahil, lakini nimemkosa. Ila natumaini wewe unaweza ukawa msaada kwake. Kuna mzigo aliniagiza kwa Mama Alfonsina. Ningeomba unisaidie kwenda pale Ukauchukua ule mzigo na kumpelekea kule bondeni.
Kwa nini usiende wewe mtoto wake?
Mimi nilikuwa mshirikina. Na nadhani unakumbuka juzi tukiwa na Sahil hapa alishaniapisha akaniambia niache ushirikina tena. Na chochote nitakachokishika kuhusu ushirikina ninaweza nikafa. Naogopa, naomba unisaidie.
Kwa hiyo mimi siogopi kufa. Wewe ndio unaogopa kufa, si ndio? Mimi siwezi kufa.
Hapana Roshmi. Wewe pale ni unakuwa msaada tu, kwa sababu wewe haukuwahi kuwa mchawi na wala hukukatazwa kushiriki chochote. So, naomba unisaidie. Na hakuna mtego wowote aliokutegea pale, ila ni unachukua tu umpelekee.
Usije ukaniingiza kwenye matatizo.
Hapana, niamini Roshni.
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia. Fanya kama una jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination. Na moyo unanawiri, mambolea ya mapenzi yako hubazidisha methali, nitegue na nau zako. Penzi linikabe kabali, kina cha maji kinizidie hapo, ndo palimshinda Samsoni, utaniua mi mwana mwenzako. Fanya kama na jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesili, tujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu acha